Wallahi ndugu zetu Waislamu, sisi ambaye wengine wetu bado tunaikumbatia hii dunia tumeshasahau. Hata unapoongelewa mambo ya mauti haya unachukia wewe, unawaambia watu jamani, mbona mnachafua hewa na maudhui kama haya? Hakuna maudhui mengine ya kuzungumzia jamani? Maana yake tunataka tutahadharishane Waislamu. Wewe toka leo umekula miraa miaka yote hii, imekusaidia nini katika maisha yako? Hauoni kwamba hii miraa inavunja uhusiano wako na Mungu wako? Inahatarisha pepo yako na janna yako? Leo umelewa miaka yote, imekusaidia nini katika maisha yako ni Muislamu? Umefanya ya kufanya mpaka leo hujaona tu. Leo kuna baadhi ya Waislamu, mtu miaka 30 iliyopita ni yule yule mpaka leo, tabia zake mbovu ni zile zile, matendo yake ni yale yale, mazungumzo yake machafu ni hiyo hiyo. Sasa mtu utabadilika lini Muislamu? Kama ukubadilika sasa hivi, na hii ni mawaidha tosha kwa huyu baba yetu amefariki, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke mapema peponi. Namalizia hapa nikisema hivyo Waislamu, Muislamu yoyote kabla hajafanya maasi aina yote, na maasi ni mara mbili. Maasi maana yake ni mara mbili, aina mbili ya maasi. Maasi maana yake ni mtu kuacha wajibu, wajibu ambao unafaa kuyafanya ukaacha, hiyo ni maasi, na mtu kufanya alichokatazwa. Leo wengi wetu tunafikiria labda maasi ni mtu kuzini peke yake, kula riba, kusikiza mziki, kucheza kamari, kudanganya, kusengenya. Hiyo ni pati ya maasi, hiyo ni sehemu ya maasi. Lakini maasi vile vile ukiacha wajibu wako, leo haukuamka salatu alfajiri, pata kujua kwamba hiyo ni katika madhambi makubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akakuweka mahali pabaya kwa sababu ya kukosa alfajiri. Wajibu wako umeacha, imefika Ramadhani wewe hufungi. Hii ni wajibu, lazima uyafanye. Kwa hivyo kabla hujafanya maasi aina yoyote, kumbuka vitu vitano. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu anakuona. Mwenyezi Mungu anayaona yote yale ambayo unayafanya wewe. Wa ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur. Mwenyezi Mungu anajua kilichofichika ndani ya nyoyo. Anajua uhaini wa macho na kilichofichika ndani ya nyoyo.